Kwa hiyo nami nichukue nafasi hii kukukaribisha sana, ujisikie huko nyumbani, kwa sababu hapa kwako ni nyumbani. Kwa hiyo sio unaambiwa leo ndio nyumbani, kila siku ni nyumbani, ndio maeneo yako ambayo unayafanyia kazi mpaka utakuwa mzee. Kwa hiyo karibu sana sana sana, tunakufurahia uwepo wako. Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa majina kama alivyonitambulisha Mheshimiwa Diwani, japo amesema kwa kifupi, ameniita naitwa Onesmo Anderson Mbise, ni Mtanzania, nipo katika kata hii ya Naisinyai kama mwekezaji na sio mtu mgeni, ni wa humu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa mwaliko mlionipa nilipokaa na bodi ya shule. Kwa kweli ilikuwa nimebanwa na majukumu, lakini nilisema kwa kweli hapa nitapambana mpaka niwepo. Nakushukuru pia mkuu wa shule kwa kutambua uwepo wetu na kutualika. Kampuni yetu inaitwa Franone Mining, tunafanya kazi ya uchimbaji hapa Mererani na sehemu nyingi ndani ya nchi yetu. Tupo sisi ni Watanzania na tunafanya kazi na tunasaidia jamii maeneo mbalimbali yanayotuzunguka, na ni sera ya serikali, kama unafanya kazi mahali jamii iliyokuzunguka lazima urudishe kile kidogo unachopata. Na mimi pia sasa nijikite moja kwa moja kwenye shule hii ya Naisinyai. Tunafahamu kabisa kwamba shule ya Naisinyai ni miongoni mwa shule za mwanzo za kata zilizoanza mwaka 2006. Na hizi shule za kata kwa kweli serikali ilifanya jambo la maana sana, sababu zimeweza kuleta vijana ambao walikuwa hawana fursa ya kusoma, watoto wa kike hasa kwa jamii zetu za wafugaji. Wengi ilikuwa akimaliza darasa la saba aidha ataolewa au atafanya kazi za nyumbani, lakini hapa tumewaona mabinti. Sasa kuna yule binti alikuwa anaitwa Maria, nadhani anasoma hapa. Usingekuwa na shule kama hii usingemuona huyo wala usingeona akiimba, lakini jambo jema na serikali imefanya, na shule hii imeanza kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, na baadaye serikali ikaona ni vyema, inaona shule inafanya vizuri, ikaona ni vyema sasa ilete wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita, ambapo sasa kidato cha tano na cha sita wanatoka sehemu mbalimbali. Nimesikia kuna waliotoka Kagera, wametoka huko Babati, kutoka Mwanza na sehemu mbalimbali za nchi hii. Kwa kweli naipongeza sana shule na bodi ya shule kwa kazi nzuri mnayofanya. Nimesikia hata matokeo ya kidato cha nne DC alinong'oneza pale kwamba mnafanya vizuri katika wilaya ya Simanjiro. Mnazishinda hata shule ambazo ziko huko wilayani na kila mahali. Sasa mnafukuzia kwenda juu ngazi ya mkoa na taifa. Hongereni sana. Nadhani mnafanya kazi nzuri sana. Tumeona hata vipaji, watu wanaimba, wanafurahi, maigizo, ngonjera, kila kitu kwa kweli unashangaa. Na mazingira ya shule ni mazuri kwa kweli, huwezi tegemea. Ituzuii sisi kama hii tukiitwa hapa kuendelea kushare kidogo na jamii unachokipata. Na katika hotuba yenu nimeona mambo mengi. Unajua sisi ni wafanyabiashara na sio wanasiasa. Tunakwenda na kile ambacho kinastahili. Kutoka kwenye mmesema kuna mafanikio, kuna changamoto. Na sasa mimi naona tujikite hapa kwenye changamoto. Kwenye mafanikio kila mmoja ameshaeleza. Kwa sababu nimeona kwa kweli shule ina kisima na kisima cha maji ambacho wanasema kwa ajili ya kumwagilia miti, kwa lengo la kumwagilia miti na kuboresha mazingira kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi na watumishi wa shule kwa ujumla. Inaonekana kisima hicho kilishakuwepo, wanasema ni kukimalizia. Pia kuna ukosefu wa jiko. Mimi katika haya matatizo nimechukua hapo vitu kama vitatu. Kuna ukosefu wa jiko la kudumu, jambo ambalo huhatarisha afya ya wanafunzi kutokana na wimbi kubwa la vumbi ambao huchafua chakula cha wanafunzi na kuzingatia jiografia ya maeneo hayo. Na kweli kama wanafunzi wanapata chakula kichafu sio vizuri kwa afya zao. Kuna uchakavu wa chemba za choo. Pia unajua pia vyoo hivi pia navyo vikiwa chakavu vinaleta madhara katika afya zetu. Na kuna uchakavu wa madarasa. Sasa mmeomba, mmependekeza yafuatayo. Tunaomba kisima cha maji kikamilishwe ili kiweze kutumika Na kisima hiki kinahitaji mtandao wa mabomba, sola, visima vya kuhifadhia maji inayokadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 18. Hilo linaahidi kulichukua, nitalifikisha kwenye kampuni yangu. Nitaketi na bodi ya wakurugenzi, nadhani tutalifanyia kwa sababu ni jambo la muhimu. Pia mmeomba umaliziaji wa vyumba vya walimu 2 in 1 ambayo ipo kwenye hatua ya umaliziaji. Umaliziaji wa nyumba hii unakadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 20. Na hilo nalo hilo pia nimelichukua. Tutakuwa tumemaliza kuyatekeleza hayo yote ninayoahidi. Basi kwa kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Nashukuru pia nimeona burudani, nashukuru kwa mara ya kwanza kufika katika shule ya sekondari ya Naisinyai. Ninawaahidi ushirikiano pale Mungu atakapotusaidia tuendelee kufanya zaidi. Asanteni sana vijana, niwatakie mitihani mema. Najua bado mjafanya mitihani, jitahidi ili muweze kuongoza katika mkoa wa Manyara, sio wilaya tena. Na niwaambie huko mtaani sio kugumu na wala sio kurahisi, inategemea na nyie mnachukuliaje. Yale mliofundishwa mkiyafuatilia, nadhani yatawasaidieni na muweze kushika yale yote, msipate kufuata mambo ya mkumbo. Unajua kwa vijana ukienda kwa mjini unaona kuna fashion, kuna nini, kuna magrupu, lakini uangalie, kila mtu anaangalia maisha yake. Hata sisi tumepita huko, lakini leo unaona naweza kusimama mbele yenu hapa, nazungumza maendeleo ya shule na namna ya kuwasaidieni. Na nyie pia kuna siku natakiwa mtaitwa, mtaalikwa kama hapa. Lakini mkienda sasa mkipotea huko, mtakuwa tunapoteza taifa la kesho. Kwa kusema hayo, nawashukuru sana. Nashukuru uongozi wa shule, uongozi wa kata na bodi ya shule kwa ujumla kwa kunikaribisha katika mahafali haya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Asante. Mkurugenzi wa Franone Mining Gems Onesmo Mbise amekwisha kumaliza sehemu ya changamoto kwa 80% kama sio 100. Piga makofi kwake tafadhali. Mwekezaji mzawa, na kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari, kamati ya bunge imeipa kampuni yake cheti cha utekelezaji kwa 100%. Makofi kwake. Jamani, semeni imeisha hiyo. Na hiyo mwekezaji tunakushukuru.
Wengine watafanya shughuli mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kuwashauri kama mkuu wa shule kwa niaba ya shule nzima, sisi tuwaase kwamba mnakuwa raia. Maisha ya kwenda kwenye uraia yanahitaji kwenda kwa utaratibu. Kwa hivyo tuwaase kwamba tukapo mahali hapa, serikali inawategemea kidato cha sita. Kwa hiyo kila mmoja atahitaji uwezo wako ulionao kutoka shuleni. Kila mmoja anatutegemea, kila mmoja anaona kwamba kuna kitu anategemea kutoka kwako, sababu wewe ni mwanafunzi ulimaliza kidato cha sita. Hivyo niwaase sana kwamba mwapo vijijini, mwapo manyumbani, basi kile ambacho serikali inategemea, kile ambacho mzazi anakitegemea, kile ambacho pia jamii inakitegemea kutoka kwetu, basi wafanikiwe sana. Sisi tuwatakie sana mafanikio mema. Lakini pia ndugu zangu, nipende tu pia sisi tunaobaki mpaka siku ya leo na tunawaaga, Tujifunze kutoka kwao yale mazuri ambayo sisi tumeyaona kutoka kwao. Ninawashauri tuyafuate. Tunategemea kwamba Naisinyai leo tunamaliza,